Kama tuko pamoja, shangilia Bwana. Kama tuko pamoja, inuka na umshangilie Bwana. Wacha kukaa, shangilia Bwana kama tuko pamoja. Hai, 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 hai. Oh. Nani kama Mungu wetu? Haleluya, haleluya. Chukua neno la Mungu tu kalisome kabla tukae tuweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 6 na mstari wake ule wa 3, na katika Mwanzo ule ule mlango wake wa 2 na mstari wake wa 17. Katika Mwanzo mlango wake ule wa 2 mstari wake wa 17, na katika Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 3. Ni hapa tunasoma neno la Mungu. Leo tunataka tuendelee mbele katika ujumbe tulionao, kwa nini kizazi hiki kinakufa kabla ya wakati? Sababu zinazopelekea kizazi hiki kukufa kabla ya miaka yao. Sababu zinazopelekea kizazi hiki kufa kabla ya miaka yao. Wangapi wanataka wajue? Kumbe na wewe unataka ujue sababu zinazopelekea watu kufa kabla ya miaka yao, au kizazi hiki kufa kabla ya miaka yao. Unatakiwa ujue ili uishi maisha marefu, ili uishi siku nyingi katika nchi Mungu aliyokupa. Na kama hujui usishangae, na kila siku watu hufa kabla ya miaka yao kwa kuwa hawajui siri ya kuwa na maisha marefu. Kwa nini kizazi hiki kinakufa kabla ya miaka yao? Kinakatika miaka. Ndio ulizo kubwa tulio nayo. Mwanzo mlango wake ule wa 2 na mstari wake ule wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Rudia mstari huo wa 17 katika Mwanzo 2. Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Mwanzo ule 6 mstari wa 3. Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa maana yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa maana naye ni kama mnyama, basi siku zake zitakuwa 120. Basi siku zake zitakuwa 120. Daudi anasema miaka ya mwanadamu ni miaka 70, na akiwa na nguvu anaweza kafika 80. Miaka 70, septanti, na akiwa na nguvu anaweza kafika 80, katreve, 80. Lakini kiburi chake pia ni upepo. Bwana asifiwe. Sababu zinazopelekea kizazi hiki kufa kabla ya miaka yao. Haleluya. Mungu akasema, hakika mti ya ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mtakapokula basi kwa hakika mauti yatawakuta, mauti yatawapata, miaka itavunjika. Mtakapokula mti ya ujuzi au ya kujua mema na mabaya, hakika mtakufa. Hakika mtakufa. Haleluya. Bwana, sababu zinazopelekea watu kizazi hiki kufa kabla ya wakati ni kizazi ambacho kinalivunja neno la Mungu. Haleluya.
Mungu akaliweka neno la Mungu mbele ya Adamu, akamwambia Adamu, ni kweli nimekuumba kwa sura yangu, kwa mfano wa Mungu nimemfanya mwanadamu, lakini angalia bustani nimekupa, lakini katika bustani unaweza ukala matunda ya kila mti, unaweza ukala matunda ya kila mti, lakini usinyoshe mkono wako kula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Ule mti unabeba mauti, ule mti unabeba kifo, ule mti usile, kwa maana siku utakapothubutu kula hakika utakufa. Mauti yatakupata Adamu. Likawa ni neno la Mungu ambalo linahitajika lisivunjwe, ambalo linahitajika liheshimiwe, linahitajika liheshimiwe. Lisipoheshimiwa mauti yatawakuta watu. Tatizo sio tu kula matunda ya mti, lakini tatizo ni kwamba mti ule unabeba mauti, na sheria ya Mungu imesema usile, lakini angalia walipokula, angalia walipokula, ndipo mauti yakaingia duniani, yakaingia duniani. Kwa hiyo Mungu akawa ameweka sheria, akawa ameweka neno, akawa ameweka luba, akawa ameweka mpaka, ili binadamu akivuka ule mpaka hakika atakufa. Tatizo sio tu kula mti ya matunda, lakini pia kulivunja neno la Bwana. Haleluya! Kulivunja neno la Bwana ndio ilikuwa tatizo pale. Chalikula matunda mengine, lakini hii mti ambao Mungu akawaambia msile. Kuna vitu Bwana amewakataza wanadamu katika dunia hii ili wasivile, maana wakivila watakufa. Na sasa wanadamu wanapokurupuka, wanadamu wanapopanda kiburi na kuenda kinyume cha neno la Mungu, huwa wanakufa. Huwa wanakufa wanadamu wanapokuwa wanaenda kulivunja. Adamu sio tu kula tunda, lakini pia akalivunja neno la Mungu. Sasa alimwambia usile, alimwambia usile, na siku takula mauti yatakupata. Siku takula matunda ya hii mti utakufa, hakika utakufa. Akamwambia hakika ni kusema kweli kweli utakufa. Kwa hiyo Mungu akawa hasemi uongo. Haleluya. Mungu akisema usitamani ng'ombe ya jirani, usitamani mke wa jirani, maana ukitamani mke wa jirani kitu fulani kitakukuta. Unapovunja lile neno na kuingia kwa jirani utapata shida, utapata shida. Mungu anapokuambia usitamani mke wa jirani, usitamani ng'ombe ya jirani, usifanye hivi, hujua ya kwamba nyuma ya kila kitu kuna hatari, na siku utakapolivunja neno la Mungu, kwa nini Mungu akanikataza kwamba nisitamani mke wa jirani wala ng'ombe ya jirani wala nini wala nini, alafu ngoja niende niangalie kitakachokuwa. Angalia walipokuwa wametamani ule mti, wakavuka miti waliopewa, wakaenda kwa mti waliokatazwa, mauti yakaingia. Kwa hiyo wanadamu, kinachopelekea kizazi hiki kufa huwa kinalivunja neno la Mungu, kinalivunja neno la Mungu. Mungu anasema usi, anasema usi. Mungu akasema, Adamu, kwa sababu wewe umekula matunda ya mti niliyokuagiza usile, na nilikuambia ukila utakufa, hakika mauti yatakuta wanadamu wote, hata wote ambao hawakula matunda halisi, nao kwa uasi wako kifo kimeingia kwa maisha ya binadamu. Uzima ukawa umeondolewa, miaka ikawa imeondolewa kwa sababu ya kula matunda waliokatazwa na Mungu. Kuna vitu Mungu amewakataza wanadamu wasile. Kuna mipaka tumewekewa, na tunapovuka mipaka hii tunakutana na hatari, tunakutana na shida tunapovuka. Haleluya.
Vitu Mungu amesema mwanadamu akipita hapa atafanikiwa, akipita hapa ataweza, akipita hapa atafaulu. Lakini kuna mahali anasema ukipita hapo utapata hasara, ukipita hapo utapata mauti, utapata magonjwa hapa. Hata magonjwa mengi yaliyoko kwenye maisha ya watu ni matokeo ya kulivunja neno la Bwana. Magonjwa mengi yaliyo kwenye maisha ya kizazi hiki, taabu nyingi, kushindwa kwingi kulioko kwenye kizazi hiki kunatokana na uasi watu wanaoufanya. Kwa hiyo Adamu akawa ameasi. Mungu akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na Mungu akamwambia kuanzia leo utakula mboga za majani. Angalia, kumbe Adamu na mkewe walikuwa wanakula vyakula ambavyo vina uzima ndani yake, ambavyo vina uzima ndani yake. Walikuwa wanakula vyakula tofauti na mboga, lakini walipofanya dhambi, walipoasi, waliponyosha mkono wao na kula matunda ya mauti, neno la Mungu linasema wakatimuliwa, wakaondolewa kwenye bustani, wakaondolewa kwenye bustani. Watu wengi sana walikuwa wamefanikiwa, lakini angalia walipovunja neno la Mungu lililokamatisha maisha yao. Angalia maisha yao yamebadilika, yamevunjika, yameanguka. Tatizo ni kwamba sio kwamba walikutana uchawi, sio kwamba walikutana wachawi walozi, lakini ni kwa sababu waligusa yale waliokatazwa na Mungu. Mauti kaingia kwenye biashara, mauti kaingia kwenye mipango, roho ya mauti kaingia kwenye mipango yao. Utajuaje? Kuna watu wengi katika ulimwengu huu ambao walikuwa wanaendelea, wanafanikiwa, wanafaulu, wanagusa kile kinaendelea, wanagusa hapa kuna saa, wanagusa pale kunaendelea, lakini wakafika mahali wakaenda kinyume cha yale Mungu aliyokuwa amewakataza wanadamu, na wakanyosha mikono yao. Unajua kiburi huwa kinatangulia anguko, kama neno la Mungu linavyosema. Miti hii yote, lakini angalia mti, wakachuchumia roho zao kwa mti ambao unabeba mauti, wakati miti yote ni kwa ajili yao. Angalia maisha yako jinsi yalivyo. Roho yako inachuchumia ili ulivunje neno la Mungu juu ya maisha yako. Unakuta roho ya mtu tu inaenda, inaenda, inanguruma, inaongea ili aende kinyume cha Mungu, wakati anajua ukweli wa Mungu, nikipita hapa nitaiona hasara. Lakini kwa kuchochewa na roho za giza, kwa kuchochewa na tamaa zake, Biblia inasema mti ulikuwa umetamanika kwa maarifa na kwa kula. Kwa hiyo wakavutwa na tamaa na kwa kula wakala, na wakalivunja neno la Mungu. Na Mungu kwa sababu ni mkweli, mauti yakafika kwenye maisha yao. Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu yeye naye ni kama mnyama, miaka yake na ikata itakuwa 120, itakuwa servant, kwa sababu nitashindana na mwanadamu hata lini? Yaani Mungu akaona kwamba mwanadamu huwa anashindana naye. Akaona, ya nini nimuongezee maisha marefu? Sasa mbele watu waliishi miaka mingi. Ndio maana utaona kwamba Metusela aliishi miaka 969. Nefsa swasanefu ndio miaka ya Metusela. Kwa sababu kuna wengine wananiuliza, kwani wengine walikuwa wanaishi miaka ngapi? Waliishi nefsa soixante-neuf. Nuhu aliishi miaka 950. Nefsa sengandi ilikuwa miaka ya Nuhu. Angalia miaka ile yote. Nuhu aliishi miaka mingi kuliko Adamu. Hata kama Adamu ndiye alianza, alizaliwa, ndiye aliumbwa, lakini usishangae Nuhu alikuwa na maisha marefu kuliko Adamu. Hata Metusela alikuwa na maisha marefu kuliko wanadamu wote ambao wamewahi kuishi duniani. Kwa sababu Biblia inasema Metusela katembea katika neno la Bwana. Haleluya. Leo hii utatembea katika neno la Bwana. Wako wapi Wanawake watakaotembea sawa na neno la Bwana, ili maisha marefu yawe juu ya maisha yao, yawe juu ya maisha yao. Maisha marefu yamefungwa katika neno la Bwana. Nani ananisikia hapa? Maisha marefu yamewekwa kwenye neno la Bwana. Haleluya! Mtaishi. Msipogusa hapa mtaishi, mkigusa hapa mtakufa. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ukigusa hapa utakufa, lakini usipogusa hapa utaishi. Usishangae maisha marefu yako. Sasa Mungu akasema, roho yangu haitapigana, hatutashindana na mwanadamu, hatutakorofishana na mwanadamu, hatutasumbuana na mwanadamu. Na kata, angalia, kutokea miaka 969 anakata na waka 120, akakata vizuri. Ambia jirani yako alikata vizuri, eh? Alikata kweli, hakufanya hata nusu, akakata. Sasa Daudi ndio akaongeza akasema, miaka ya binadamu ninavyoona. Daudi kwa macho yake akasema, mimi ninavyoona macho ya binadamu ni miaka 70, na akiwa na nguvu atakuwa na 80. Kwa na kiburi chake ni upepo. Daudi ndio akaharibu sasa, ndio akaharibu Daudi. Akasema miaka ya mwanadamu itakuwa 70. Itakuwa 70. Na hivyo sasa, kwa nini hata leo 70 haifiki? Leo 70 haifiki kwa sababu ya uovu. Nani atafikisha hata 70 ya Daudi? Ya Daudi ni ya masumbufu. Unajua Daudi aliongea kwa sababu Daudi alikuwa katika hatari ya ajabu. Daudi ni miongoni mwa watu ambao waliteswa sana. Alikuwa mtu wa vita. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi. Hata historia inaongea Daudi alikuwa na wanawake 900. Alikuwa na wanawake wengi sana. Na kupitia hawa, mara yuko kwa fulani, mara yuko kwa ule mwingine, namuita, umemaliza siku nyingi hulali kwangu, kwangu. Kwa hiyo akawa na shida kubwa sana, wanampigania Daudi, wanampigania mwingine njoo ulale kwangu tuzae, mwingine njoo ulale, hata wengine watoto hakuwajua. Ndio maana unaona kwamba mtoto mwingine anatamani mtoto mwingine na anashirikisha baba yake kwa uzinifu wake. Amnoni alikuwa mtoto wa Daudi wa mke mwingine, na Tamari alikuwa mtoto wa mwingine wa mke mwingine. Alafu angalia, huyu anatamani dada yake, na akaona ili afanikiwe amshirikishe Daudi kwa ile dhambi. Na Daudi anaita mtoto, njoo uone kaka yako. Hajui mpango ulioko kwenye roho ya mwanadamu, kwa sababu roho ya mwanadamu iko mbali. Daudi anaita Tamari, Tamari anakuja, kumbe mpango umekamilika. Sasa Daudi alipoona hii akaona kwamba ni shida. Mtoto mwingine alikuwa anaitwa Absalom. Absalom naye anakamata mpango, anamwambia baba, alika na niambia watoto wote waje tule na kuja na kusherekea utajiri wangu. Kumbe amepanga mpango wa kuua mtoto mwingine ambaye anaitwa Amnoni. Naye amepanga kwenye sherehe anamuua Amnoni. Zile habari zinamfikia Daudi. Angalia Adonia, angalia Adonia naye anafikiria ili apige kudeta, vitu vya ajabu. Amnoni Absalom anapiga pia kudeta. Sasa habari zilikuwa zinamfikia kwenye Daudi anakaa anajiuliza, akasema miaka ya mwanadamu ni 70, na akiwa na nguvu atakuwa 80, akiwa na nguvu ya kubeba matatizo. Sasa tuna watu walio na moyo kama wa biskuti. Wewe una uwezo wa kubeba matatizo? Angalia tatizo moja tu, mume mmoja na anakusumbua mpaka unataka ujitundike, lakini mwenzako alikuwa na 900. Angalia mume mmoja, angalia mke mmoja anazungusha kichwa chako mpaka unakosa ladha ya kula chakula, unakosa jinsi ya kula chakula. Unasema mke amenikosesha, ningekuwa siokoke ningemwacha, ningekuwa siokoke ningemwachilia. Sasa mwenzako aliishi na wake wengi, ndio akasema kwa kuchoka kwa roho, kwa kutetereka kwa moyo, akasema miaka ya mwanadamu ni 70, na akiwa na nguvu atafika 80. Kwa Kwa hiyo akaona kwamba kufika 120 ni kazi. Kwa hiyo akaweka 70. Hizi kwa sababu ya dhambi ambazo zinakuwa katika mioyo ya watu. Ndio miaka ya watu na katika watu hawana heshima ya neno la Mungu kwenye maisha yao. Unaweza kuhubiri watu mwaka mzima, unawaonyesha njia ipasayo kuiendea, lakini watu wanakaidika. Watu wanakaidika. Watu wanashindwa kuenda kama neno linavyowaambia. Badala ya ile unaona matokeo ni ajabu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unaona kwamba hawa ni vigumu kuishi maisha marefu. Sababu dhambi ni moja ya roho ya mauti kwenye maisha ya mwanadamu. Huwezi kuishi na dhambi. Anayeishi na dhambi kwenye maisha yake anaishi na roho ya mauti, anaishi na pepo ya mauti. Dhambi ni pepo ya mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi kama unanielewa. Mshahara wa dhambi ni mauti, maanake dhambi ni mauti. Kuna watu mniondolee pepo za mauti, niliona nikikufa, niliona wakiniweka kwenye jeneza, halafu anataka mwekee maombi, ijapokuwa anahitaji wokovu ili aponyoke mtego wa kufa. Yeye anataka mumuombee kwa sababu aliona anataka kufa. Niliona jeneza mbele yangu, niliona serikali mbele yangu, niliona kama ajali mbele yangu, niko kwenye gari likapinduka. Kwa hiyo mniombee, mniombee. Ingawa Mungu anataka kumueleza kwamba ndani yako inaishi dhambi, unahitaji kutubu na kumpa Yesu maisha yako ili maisha yako yalindwe na Mungu. Haleluya! Aliye kwenye dhambi anaishi na roho ya mauti. Au roho ya mauti ni nyingine. Kwa ajili ya mtu mmoja dhambi na mauti zikaingia duniani, kwa sababu walikaidi, waliasi neno la Mungu. Angalia jinsi watu kila siku wanalivunja neno la Mungu. Watu wanalijua neno la Mungu, hata neno linalohusu ndoa zao, hata neno linalohusu biashara zao, hata neno linalohusu watoto wao, watu wanalivunja na wanataka wakilivunja neno la Mungu waishi maisha mema. Haiwezekani dada, haiwezekani kaka. Uzima ni katika neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu alisema, akamwambia shetani, uzima si katika mkate, lakini uzima ni katika neno la Mungu. Haleluya. Uzima, akasema mtu haishi kwa mkate, lakini mtu anaishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kuishi manake uzima. Maisha ya mtu si katika mikate. Ingekuwa katika mikate kama matajiri wana miaka mirefu kuliko maskini, kwa sababu wao wanatembea kwenye magari, wanaishi kwenye magorofa, wanatembea kwenye ndege. Wao wana maisha, hawasumbuki na vyakula, hawasumbuki na mavazi. Ingekuwa uzima ni katika mikate walio nayo, ingekuwa hivyo kama maskini basi hana kitu. Lakini angalia, wanakufa na miaka 40, wanatoka kwenye utajiri. Miaka iliyopita matajiri walikufa hapa. Matajiri walifatana hapa, walikufa. Hata walijaribu kukimbizwa kwenye tiba, lakini wakawa hawaponywi, wakafa. Lakini ukifuatilia maisha yao, wengine walikuwa anatoka hapa, anasafiri na mke wa mtu mpaka Kampala, anasafiri na mke wa mtu mpaka Dubai, anaenda naye huko, akitoka huko anakuwa kama hakufanya lolote. Lakini mbingu zikaona, zikakata miaka yao. Na watu hawataki kusema ukweli huu. Kwenye ofisi zao walikuwa na mambo ya siri. Angalia jinsi walivyokufa. Wakaacha dolari, wakaacha mapesa, wakaacha nyumba zao. Unajua kwamba umejenga vizuri, lakini dhambi sasa unatembea nayo. Hii mali italiwa na wengine. Sasa wale wangekula, dhambi imewakula. Amen. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mungu akasema roho yangu haitashindana na binadamu, kwa maana yeye naye ni kama mnyama, naye ni wakufa tu. Hatutashindana na mwanadamu. Mimi ndio nilimuumba, nitashindana naye? Nakata miaka. Akakata. Angalia miaka yako sasa. Watu wako na mapresha kwenye maisha yao. Sasa unaweza ukaishi na presha miaka 10 kama hujakufa. Lakini ukiangalia chanzo cha presha yako utaona kwamba ni maajabu. Vita, ndoa badala ikuletee amani inakuletea presha, inakuletea ugonjwa wa moyo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu neno la Mungu hamlifahamu kwenye ndoa. Hata neno linalohusu ndoa yenu hamtaki kulitafuta. Mnataka muishiishi tu kwenye ndoa bila kujua kwamba ndoa inalindwa na neno la Bwana. Ndoa inalindwa hivi. Majukumu yangu ndiyo haya, sehemu yangu ni hii, na sehemu ya mke ni hii, na sehemu ya mume ni hii. Mtajuaje wakati ambapo hamtaki neno la Bwana? Mtajuaje? Ndoa zitawaletea pressure kwa sababu mjui. Baada ya siku 90 kwa mume na mke mnakuwa mmekuwa watu wa kawaida. Kinachotakiwa ni tabia ili muishi maisha marefu. Njanjani kwa hii mwezi wa kwanza, wa pili, alafu mwezi wa tatu siku 90 wa kawaida. Wengine walioko nje ndio wataona kwamba mwanamke yuko pale, mwanamke yuko pale. Lakini huyu ambaye enda na wewe miezi mitatu siku 90, yeye anajua ni wewe ni wa kawaida. Kinachotakiwa pale ni kuishi tabia. Hasa watu wanalia tunakufa, nina pressure. Mnapitisha pesa nyingi, mnapoteza kwenye tiba, mnapelekea waganga. Zile pressure hawana uwezo wa kuzitibu. Maumivu ya moyo awezaye kuitibu ni Mungu wa mbinguni. Haleluya! Yuko Yesu atibuye maumivu ya moyo katika jina la Yesu. Aondoaye dhambi ya ulimwengu, aondoaye dhambi ya ulimwengu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanakufa kabla ya miaka yao. Kwa sababu ya nini? Uovu. Mungu akasema mtakapokwenda nje ya ndoa zenu mtakutana hii kitu. Mtakapoenda kinyume cha hili kitu mtakutana hii kitu. Mtakapokutana na hii, mtakapopita hapa, nimeweka mbele yenu uzima, nimeweka pia mauti. Uzima mkilitii neno langu, mauti mkilivunja neno langu. Ndio Mungu ameweka. Ulizani mauti iko wapi? Nani anajua mauti liko? Mauti iko wapi? Mauti na uzima. Yesu akasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Shetani, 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 muongo, mjanja, mwizi anayechinja na kuharibu na kuwadanganya wanadamu, kuwatamanisha watu vitu Mungu alivyowakataza. Kwa nini shetani alihubiri, aliongea juu ya mti ya kubeba mauti, lakini mti wa uzima ulikuweko? Hakuongea habari za uzima, lakini aliongea habari za mauti. Huwezi kujiuliza, katika shamba yalikuwa miti ya kula na mti ya uzima hawakumkataza mwanadamu. Mwanadamu hakukatazwa mti wa uzima. Lakini kwa nini shetani alikuja kwenye mti wa mauti ndio akawekea mwanadamu? Angalia shetani anapokujia, huwa hakuonesha njia ya Mungu, anakuonyesha tu mabaya. Angalia mke wa jirani, angalia mtoto wa jirani, angalia huyu, angalia hiki, angalia hiki, hiki nacho kikila hauone kwamba ni kizuri kuliko kile ulicho nacho. Alafu ni kuleta watu wasitosheke, watu wanakuwa na kiu ambayo ni ya mapepo, kiu za kipepo, alafu zinawachochea, nafikiri labda yule, labda hapa, nikigusa hapa, nikishika hapa. Unaona kwamba watu shetani anawachochea kwenye miti ya mauti, kwenye bustani ya Mungu. Dunia ni bustani ya Mungu.
Lakini kuna vile ambavyo unatakiwa ule na vile ambavyo unatakiwa usile ili usije ukawa na maisha mafupi. Twende katika Methali. Methali mlango wake wa 10. Utaona kitu cha ajabu hapa. Methali mlango wa 10. Mlango wa 10 mstari wake wa 27. Methali 10. Ona kitu moja hapa. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Miaka yao wasio haki itapunguzwa. Proverb 10:27, 27. Hiyo Methali 9. Hiyo Methali 9 mstari wa 10 inasemaje? 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. Katika Methali 9 mstari wa 10. Kwa msaada wangu, anasema kumjua mtakatifu ni hekima, ni ufahamu. Kumwogopa Mungu ndiye mwanzo wa hekima, ndiye mwanzo wa hekima. Na kumjua mtakatifu ni uzima, itakuepusha na kurefusha miaka yako. Nikiambia watu nani anataka awe na maisha marefu, wote tutaweka mikono juu, si ndio? Wangapi wanataka waishi maisha marefu hapa duniani, washibe miaka yao? Lakini angalia sasa, haya si katika tu kunyosha mkono, lakini ni katika kuziangalia sheria za Bwana, kuangalia neno la Bwana linalotoka madhabahuni linaniambia nini, Bwana anasema nini kwa kinywa cha mtumishi wake ili kunisaidia. Ndio unahitaji kufuatilia. Nataka maisha marefu, mbona sasa misingi ulio nayo, tabia ulio nayo hairuhusu uwe na maisha marefu kaka. Inakokota roho za kufa kwenye maisha yako, inakokota magonjwa kwenye maisha yako. Miaka ya waovu itapunguzwa. Watoto wadogo wanakufa. Wewe unafikiri kwa nini mtoto mdogo amekufa? Ana miaka 12. Miaka 12 anachukua watu walio na umri wa baba yake. Yaani unaona kwamba ni ajabu. Kwa hiyo anakufa mapema kwa sababu ya uovu. Wewe unakuwa unafikiri ni mtoto wangu bado ni mdogo, kumbe wapi? Kumbe dhambi imembeba. Kumbe shetani imembeba. Amejifunza uovu kwenye mitandao, amejifunza uovu kwenye sinema, amejifunza uovu kwenye sinema, amejifunza vitu vya ajabu vinakata maisha yake. Watu wanalia mpaka wengine wanazimia kwenye kilio. Mwingine alikuwa analia, walimtuma kwenye mtandao, mtoto wake alikufa. Oh, akosi umeenda mapema, kule uliko kuna amani, nami nichukue, nami niende mbio. Hakukuisha wiki moja, naye akaenda. Akaenda hapa hapa. Wiki moja haikuisha. Wageni wako pale hawajafanya hata hawajatoa bashi kwenye nyumba, ile hema wanaotandika, naye akawa walilia kwamba mtoto yangu nataka nisikawie kule uliko na mimi niite nije. Akasahau kwamba ni roho ya mauti iliyobeba mtoto yake kabla hajatumika, kabla hajaweza chochote, ikambeba. Na mama naye akatamani, shetani akasikia na akambeba mama. Sasa hii ni karibu wiki mbili, mama na baba, mama na mtoto wamekufa. Angalia neno la Mungu hapa kaka, ili uwe na ufahamu. Anasema kumjua mtakatifu. Soma mstari wa 10. Twende kwa sauti kubwa kila moja. 9:10. Methali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. Unataka maisha marefu na hujui njia. Sasa angalia mstari ile sura 10 mlango wa 10 mstari wa 27. Kumcha Bwana, kumwogopa Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Miaka yao wasio haki itapunguzwa. Wasio haki ni wanani? Biblia inasema nafsi itendayo dhambi, roho itendayo dhambi itakufa. Kumwogopa Mungu ni kutembea katika neno lake. Sio tunaogopa Mungu, naogopa Mungu, naogopa Mungu. Hapana. Kuogopa Mungu ni kutembea katika neno lake. Tuna kizazi ambacho ni kizazi cha ajabu, kizazi ambacho kinavutiwa kwenye uovu, na hata ukiufuliza kuwaambia hakuna anayeelewa. Ukimaliza kuwahubiria wanakwenda kuona mitandao, wanafungua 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 mitandao, yanaonesha picha za watu walioko uchi, zinaonesha watu wanaofanya mapenzi, watu wa ajabu ajabu, alafu wanajifunza huko na wanapata roho za kufa katika ile mitandao wanaoiona. Sasa baadaye wanasema tuwaombee maisha marefu. Hupati maisha marefu kaka, hupati maisha marefu dada. Maisha marefu ni kumwogopa aliye mtakatifu. Maisha yako itaongezwa. Kumbe kuna watu kuongezewa miaka na wengine wanapunguziwa miaka. Wanapunguziwa miaka kwa sababu ya uovu, wasije wakaambukiza watu wengine, kwa hiyo waondolewe duniani. Ndio nasema mama mbichi ameenda, mama aliye mbichi kabisa, miaka 35, miaka 35, miaka 40, mama anaenda wakati ambapo hasa pesa zingetamka, hasa maisha yangetamka, hasa mambo yangetamka, hasa mama anakatika kwa sababu ya uovu wa siri aliyoufanya kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake, kwenye mji. Mbingu zikaona, zikakata miaka. Akatae miaka sio mwanadamu, akatae miaka ni Mungu. Leo miaka yako haitakatika katika jina la Yesu. Kwa sababu ya neno hili, miaka yako haitakatika katika jina la Yesu. Bwana atakuongezea hata miaka ya waovu, ataileta kwako katika jina la Yesu. Wewe uliyemjua mtakatifu utaongezewa miaka. Utaongezewa miaka dada. Kaa na nguvu. Bwana atalinda mwili wako usizeeke kwa sababu ya neno lake. Waovu wanazeeka mapema. Ukiona sura zao unaona mtu wa miaka 30 anakuwa kama mtu wa miaka 67 kwa sababu ya uovu anaokula. Hakuna utukufu. Hata sura yake inaonyesha kwamba huyu kesho atakufa. Ya uovu. Kuna watu sura zao zimefanana uovu. Unamwangalia na kuwa kama analia. Unamwangalia na kuwa kama mlozi, kama mchawi. Sura kama ya wachawi. Leo sura yako itangaa katika jina la Yesu. Leo sura yako itakuwa na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Sura yako itakuwa na utukufu katika jina la Yesu. Unakuta msichana anakaa na kuwa kama analia, kumbe ndiye anacheka. Shetani amejikunja kwenye maisha yake. Shetani amejikunjia kwenye maisha yake kwa sababu ya uovu. Leo kuna habari njema katika jina la Yesu. Leo kuna Kuna watu hapa wataongezewa miaka yao. Leo kuna watu hapa wataongezewa miaka yao. Leo kuna watu hapa watapona magonjwa, hata magonjwa uliyopata ndani ya dhambi, kwa sababu ya kuokolewa unaenda kuponywa katika jina la Yesu, katika neno la Bwana. Wako wapi wana wa Bwana? Shangilia Jehova, unakwenda kupona katika jina la Yesu. Miaka yako utaitimiza katika jina la Yesu. Hakuna kukatika miaka. Utamaliza miaka yako kaka, utamaliza miaka yako mama, utazeeka mpaka utazeeka katika jina la Yesu. Utazeeka, utazeeka. Na huku kwenye hii madhabahu utazeeka, utashiba miaka yako, maana hapa kuna uzima, hapa kuna kufufuka. Hata kama umesikiwa miaka itafufuka.
Yes.
Ria pa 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 pa, rita pa pa pa, ria pa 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 pa, miaka yako itafufuka.
Amen. Amen. Yes. Aha.
Hata kama kuna wachawi wa jamaa watashindwa mbele yako.
Aha. Yes, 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 yes.
Dhambi ya jamaa haitakutesa, haitakutesa.
Amen. Aha.
Roho ya jamaa itakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, miaka ya waovu itapunguzwa na miaka ya wenye haki itaongezwa. Sasa tumekuta watu wengi. Hey, unaona mbona sasa na watumishi wa Mungu nao wanakufa. Wewe unajua maisha yao wakitoka madhabahuni. Wewe unajua Mungu alipotengeneza mtu hakuweka mfumo wa kuangalia kwamba kuna mtu akapita hapa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachohesabu, hakuna kontere kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana ukiisha kufanya uovu unakuja tu kama watu wengine, lakini macho ya roho yanakuona. Haleluya. Gehazi alipoenda kinyume cha Elisha, Elisha akamwambia roho yangu ilienda na wewe, roho yangu ilienda na wewe, roho yangu ilienda na wewe. Ulipoenda kwa Naamani, roho yangu ilikufuatilia. Amen. Tatizo lako hujui kwamba watu wa Mungu wana macho ya roho. Ninakujua hata kuliko unavyofikiria. Ninakuelewa. Haya, ninapokuwa nikihubiri kuna wengine nawaona kwenye macho ya roho. Naona maisha yao, naona wengine hawafai, naona wengine hawana kofia, hawana utukufu, naona wengine wako watupu. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo mabaya kwenye maisha yao, wanahitaji kutengeneza na Mungu. Sasa ni watupu. Angalia sawa ule hafai, hafai, yuko uchi kama alivyozaliwa, ijapokuwa yeye anasema anavaa. Hizi mavazi tunazozivaa hazina uwezo wa kufumba macho ya roho yasikuangalie. Macho ya roho yatapita kwenye vikwembe yako, yataona, yatakuacha wazi wewe. Wewe unazuia wanadamu tu, unawadanganya wanadamu wasio na macho ya roho, lakini macho ya roho yanakuona. Hata kama hakuna kondere, hakuna kitu kinachohesabu kwamba kaenda kule akachepuka, kwamba kaenda kule akachukua mke wa jirani wala mtoto wa jirani, kwamba kaingia hivi, lakini macho ya roho yanakutazama. Haleluya! Mbingu zinawaona watu na zinakata miaka na zinaongeza miaka ya wengine na zinakata ya wengine. Mungu ni mwenye rehema, lakini angalia, anakata miaka ya wengine na anaongeza miaka ya wengine. Sasa ulizo ni kwamba uko kwenye kundi gani la wanaokatwa miaka au wanaoongezewa miaka? Unawafunika wanadamu wasio na macho ya roho, unawafunika wanadamu wasioona, wanaona kwa macho hii waliozaliwa nayo. Kwa hiyo mume wangu nilikuwa tu hapa, niko nazunguka hapa, niko kwa ajili yako. Kwa ajili yangu. Asante. Mke wangu niko kwa ajili yako. Lakini angalia, unamfunika kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu tu. Na angekuwa na macho angekwambia bwanangu okoka. Jua mtakatifu ili uwe na maisha marefu.
Na unajua sasa ulimwengu ya mtandao hii imekuwa tatizo kubwa. Kumjua mtakatifu, miaka yako itaongezeka. Kizazi hiki kinakufa, kinaishi na magonjwa yasiyoponywa, maana ni magonjwa imeruhusiwa na mbingu juu ya maisha yao, maana ni mapigo yaliyo kwenye maisha yao. Hasa wanapeleka kwa waganga, ni umaskini umeachiliwa katika maisha yao, kwa sababu kuna mahali ulikosea kwenye sheria. Okay. Sasa kuna vyakula ambavyo vimekatazwa waliofunga ndoa na wale ambao hawajafunga ndoa, kuna vitu vimekatazwa. Mungu ameweka dunia, lakini anasema sio vyote vinatakiwa viliwe, sio vyote vinatakiwa viliwe, sio vyote vinavyotakiwa viliwe. Kuna vitu vingine, hata kuna wadudu wengine wako tu, lakini mwanadamu hawezi akawakula. Lakini madudu wengine wanakuliwa kama mipanzi, watu wanakula panzi, lakini angalia, kuna vidudu vingine huwezi kuvikula kwa sababu ni hasara kwako. Hivyo hivyo katika ulimwengu huu kuna vitu naweza ukavila vinakutia moyo na vinakusaidia, lakini kuna vingine huwezi kuvikula, maana ukivikula utakuwa na magonjwa. Angalia magonjwa yaliyoko. Mbingu zilikuona ulipoenda kwa jirani, ulipoenda hapa na pale, mbingu zikaenda na wewe, zikarekodi ushuhuda, zikasema huyu hastahili kuwa na miaka, kwa sababu huyu ni wakufa tu, roho yangu haitashindana naye, hakika mtakufa mkifanya hivi. Ndio inayotutesa leo. Kwa nini hatufike miaka 80 ya Daudi wala 70 ya Daudi? Sasa kama hatufike ya Daudi ile ya poligami, sasa hii ya Mungu kufika miaka. Yesu alisema hapa hivi katika Mathayo, katika Yohana, kama nitakumbuka, alimwambia Yohana hapa, Mungu ana uwezo. Utaniambia mbona mwanadamu anaweza kazeeka, lakini Mungu ndiye alisema, ndiye aliumba mwanadamu. Mungu ndiye anashikilia mfumo wa mwanadamu kukomaa. Ana uwezo wa kukulinda hata usife. Haleluya. Katika Yohana mlango wa 21 mstari wake wa 21 pia. Basi Petro akamwona huyo mwanafunzi huyo akamwambia Yesu, Bwana na huyu, Bwana na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekuwaje wewe? Wewe nifuate mimi. Basi neno hili lilienea katika ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nitakapokuja. Sijui kama unajifunza. Anasema Yesu alikuwa anaongea na Petro, mbona Petro umekengeuka mapema? Nilikuambia wewe utaimarisha wengine, mbona umerudi kwenye bahari? Unanipenda? Akasema nakupenda. Wakaendelea. Mwisho Petro akasema, mbona hausemi na huyu mwanafunzi mwingine? Yesu akamwambia, kwanza niko na wewe Petro, wewe ndiye nataka ukamilike, kwa sababu huyu nikitaka ishi mpaka nitakapokuja, nina ule uwezo, nina ule uwezo akae asizeeke. Angalia kwamba Mungu ana uwezo wa kulinda mfumo yako ya kukomaa na inakaa fasi moja kama ya Mama Sera. Yuko hapa amepewa maisha marefu. Haleluya. Nikitaka naweza akae mpaka siku nitakapokuja. Wanafunzi wakaelewa ya kwamba huyu mwanafunzi hafi, Lakini Yesu hakusema hivi, alisema nikitaka, nina ule uwezo, nina zile nguvu, nina ile uwezo, nina ile capacity ya kumlinda, ya kumchunga ili abaki asizeeke mpaka nitakapokuja. Si ndio? Ni mimi nilimpa Metusela miaka 969 wala hakuzeeka. Angalia, Nuhu alijenga safina akiwa na miaka 500. Nuhu alijenga safina akiwa na miaka 500. Na baada ya kujenga safina na gharika akaishi miaka 450. Kwa hiyo Yesu anasema nina uwezo. Hii kuzeeka mapema hii ni matokeo ya uovu watu walio nayo, kuzeeka mapema. Unaangalia mtu, tukiulizana hapa miaka utashangaa. Tukiulizana hapa miaka, ule ambao utazania kwamba ana miaka kama 70, utaona kwamba ana miaka 30 na kitu, 65, wengine wana miaka 40, lakini anaonekana kama mtu aliye na miaka kama miaka 70. Kwa sababu ya nini? Alipita wapi? Alikula nini? Kinachomzoofisha vyakula watu wanavyokula, mavazi watu wanaovaa huwa yanawachosha. Naongelea vyakula vya kiroho, maneno, mambo ya siri unayofanya ndio yanakuleta uzeeke mapema. Sura za watu zinazeeka mapema kwa maana hawana neema, hawana neema ya kuongezewa miaka, hawana neema ya kuongezewa, hawana neema ya Mungu kushikilia mfumo wao wa kukomaa. Kwa hiyo mbio kama lengalenga, maisha wamepewa maisha lengalenga. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Nakataa kuishi kama lengalenga katika jina la Yesu. Lengalenga haidumu. Ukiipanda unaweka maji kidogo alafu inachomoka. Ukitaka kuvuna lengalenga huwezi kuivuna mara tatu. Zote lengalenga ndio maisha ya waovu. Ayubu anasema Ayubu watakufa na mifupa yao ikiwa imejaa ujana, ikiwa imejaa ubichi, ikiwa imejaa jeunesse, mifupa yao watazikwa. Unaposema sasa ni waangalie, utaangalia nafasi yao, hawako tena. Inasema wataruka kama ndoto. Waovu wanaruka duniani kama ndoto. Sijui kama nasema na mtu mmoja hapa. Waovu wanaruka kama ndoto. Ndoto ukitaka kuiangalia vizuri inatoweka. Ndio maisha ya waovu katika kitabu cha Ayubu. Wanaruka kama ndoto, hawana garanti, hawana haki, hawana haki ya kuishi maisha marefu. Wanaruka kama ndoto ya usiku au kama ndoto ya mchana. Ulikuwa unakaa kwenye kiti, alafu na siku nasinzia kidogo, unaona gari linapita mbele yako, unataka liangalia, kumbe ni ndoto. Ndivyo maisha yalivyo ya watu waovu, bali miaka ya waovu itapunguzwa. Lakini wewe ambao umefuata neno hili, maisha yako yatakuwa marefu. Wewe umepewa neema ya kujua siri za Mungu. Wewe umepata neema ya kujua mtakatifu. Wewe umepata neema ya kujua kazi ya damu ya Yesu. Wewe umepata neema ya kujua siri za maisha marefu. Mungu ana uwezo wa kulinda maisha yako, uone kizazi cha nne, uone watoto wako wakiolewa na wajukuu wakioa na wajukuu wa wajukuu wakioa mpaka kizazi cha nne. Bado meno yako yatakuwa kwenye kinywa. Angalia watu wameondolewa meno, wengine wamepigwa ngumi. Kwa hiyo angalia, wamepigwa ngumi na meno ikaanguka. Kwa hiyo hawana uwezo wa kula nyama, wale wametengwa. Unajua kuna mambo mengine, meno ya mtu mkubwa ikiongolewa hayaoti tena, kwa sababu inakuwa ndio ya mwisho. Sasa ikapigwa ngumi, naangalia kwamba ni shida inaangalia kwamba ni shida, ikapigwa ngumi. Sio ngumi unavyoiona. Angalia uovu ikakupiga ngumi, ikaozesha afya, ikaozesha maisha. Kwa hiyo unakuta mtu anahwededeka, hakuna kinachoendelea. Kwa sababu ya uovu. Anahwededeka, anahwededeka, anaisha, anaisha. Unaweza sasa damu yake inaenda wapi? Afya iko inaenda wapi? Kumbe uovu Anakuwa kama mtu anaye, kama mua inayoliwa. Sasa hii ni nini hapa? Kipi kinaendelea hapa? Kumbe kuna uovu. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili uharibifu. Atavuna uharibifu. Atavuna upepo. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu kwa dakika hizi. Ninajua Mungu amekusaidia. Wangapi wanataka maisha marefu? Jiandae kwa maisha marefu. Jiandae kuishi maisha marefu. Kila maisha marefu inaandaliwa. Huwezi kusema unatamani maisha marefu, lakini roho yako ni kwenye mitandao ya kuangalia watu wa uovu, ya kuangalia wana wa shetani. Mitandao ni alala ya dunia. Angalia watumishi wa Mungu kwenye mitandao, utaongezewa kitu. Sio mitandao yote utafungua. Sio kila kitu unatakiwa kuisoma. Watu wanaharibiwa kwa kusikia na kwa kuona. Kwa kuona na kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Watu wanajifunza dhambi kupitia wanayoona na wanayosikia. Mnanunulia watoto wenu simu kubwa kubwa na kuwawekea mamegabyte. Ni vizuri, lakini angalia, hauna muda wa kumwombea, hauna muda wa kukaa naye, unampa simu. Itamfunza ile ambayo haujui. Itamfunza kile ambacho haujui na itakutayarisha kwa pressure. Utakapotambua sasa kile ambacho simu imezaa, pressure mama inapanda inashuka, inapanda inashuka, unahododoka, unahododoka kwa pesa yako kwa kukosa ufahamu. Hapana, napaswa kujua kwamba tuna pesa. Pesa hatuwe nazo kwa ujinga, tunahitaji kuzitumia kama Mungu alivyotuita. Haleluya! Tunahitaji kutoa sadaka, kuweka pesa kwa kazi ya Mungu, hapana kwa ajili ya uovu. Kama hujui kula pesa, Mungu ataziondoa. Ndoa si kuingia na kuharibu ndoa za wengine, wala kuharibu watoto wa wengine. Unahitaji pesa uzitumie kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya nyumba ya imani na kwa ajili ya watu wengine walio wahitaji na wasiojiweza. Wewe unaipelekea mashangingi, makahaba, watu wasio na shukurani. Angalia umaskini ulioko. Mwenye ameuleta si shetani, ni mume wako wala wewe. Kuna wengine ninapowaona hapa kwenye macho ya roho, umaskini walio nao sio kwamba umeletwa na shetani. Na shetani akiulizwa akasema sina habari. Sina habari kwa umaskini wa huyu mtu. Sina habari tamaa zake, mimi siingilie, sihusiki. Kwa sababu mimi ni shetani ndio mnanisukumia kila kitu, lakini yeye simfahamu. Simfahamu. Tunajaribu kufukuza mapepo, hakuna pepo. Kuna mkono wa Mungu wa kukata miaka. Sasa ule mkono ndio nataka tuombe utoke juu yako. Weka mikono yako juu. Mbona wengine bado wanakaa? Weka mikono yako juu. Yesu kombo nayo mokangoli, Yesu oyo kaka mabondeli nanga Yesu otombolaka mokwei kombo nayo eleki nyonso. Yesu Kombo nayo mokangoli Yesu, oyo kaka mabondeli na ngai Yesu, ochombolaka mokwei, kombo nayo eleki nyonso. Yaka, yaka, kota na motema na nga, yaka, kota na motema na nga, ayaka, kota na motema na ngai, kombo na yo eleki nyonso. Yaka, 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 kota na motema na nga, Yesu yaka, kota na motema na nga, ayaka, kota na motema na ngai, kombo na yo eleki nyonso. Weka mikono juu, kuna nguvu ya Mungu.
Jesus.
Tunapoimba watu wanasamehewa, tunapoimba watu wanafunguliwa. Wewe mwambie Yesu, nisamehe,
Power. Daughter fear
nimeandikiwa miaka yangu ikatike, lakini naomba huruma na rehema zako,
Jesus, Jesus Bwana mabwana
naomba huruma na rehema zako Yesu.
Rabashanta.
Rita papapa ria papapapa rinda boshaka papa, nahitaji rehema yako, rehema zako kwa wanawake na wanaume walioko hapa na wale walioko kwenye mtandao, wale wanaotufuatilia kwenye vyombo vya mitandao, kwenye MERVN TV, kwenye Consolation TV, kwenye Rebe TV, popote uliko, rehema za Bwana ziwe juu yako, rehema za Bwana juu yako, miaka yako iongezeke, maisha yako yaongezeke, maisha yako yaongezeke, miaka yako irefushwe na Bwana.
Kwa jina la Ayana Irada Baba Jesus, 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 Jesus. Oh yes, yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yes, Jesus, oh yeah,
Inua mikono yako, omba. Yaka kota na motima nangai, njoo ukae kwenye roho yangu, njoo ukae kwenye moyo wangu.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, Jehova, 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 Jehova,
Ripa shapa papa, ripa papa papa.
Jehova, Jehova, mchana jioni ya leo tunakuhitaji Bwana, jioni ya leo sasa tunakuhitaji, tunahitaji uwepo wako sasa.
Yesu mabondeli Yesu, hoyo kaka mabondeli nanga Yesu, yochombolaka mokwei, kombo nayo eleki nyonso.
Ni wakati wako Jesus, ni wakati wako Bwana.
Yoza Nzambe kolo na ngai, Yesu mwinda pe boboy Osana, yoza Nzambe, yoza Nzambe
Jesus,